Bwana. Bana, moja kwa moja tuyaweke mambo sebuleni sasa.
Kabisa, na
Carlinhos amewasili kuja kuutengeneza ule muunganiko wa Young Africans pale mbele pale.
amewasili Maulid. Ndio.
Carlinhos na
Fardinho. Fardinho.
Fardinho
Wanaendelea, wako wengi.
wanaendelea wako wengi, na jana Musa akawataja wengine hapa Akamtaja nani?
Saponyoz.
Saponyos,
Wazirinho. Wazirinho.
Wazirinho,
Wanaendelea kuwasajili.
Wazirinho.
Kule Simba kuna Sonsoni eh?
Kule Sonson huko Nyonyo.
Huku Nyonyo.
Sasa nataka wakikutana pale hakuna mtu anaelia lia. Oh, Feitinho hakuna mtu anaelia lia.
Feitinho.
Mkulenyo.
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 Mkulenyo ye.
Sawa sawa.
Nikije pale.
Edonyo.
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 Sawa sawa.
Inakuwa
Maulidinho.
Maulidinho, Kitengenyo.
hivyo.
Kitengenyo ndo inanoga.
Oxtinho.
Ndio inanyoa Kitengenyo
Kitengenyo. Lazima umalizie na nyo.
Ya, lakini kumpokea mchezaji mmoja vile sijawahi kuona.
Na huyu ni mmoja amevunja rekodi ya wale wawili waliokuja siku ile.
Ya.
Carlinhos akapata mapokezi naweza kuyaita ya kihistoria kutoka kwa wananchi. Twende tusikilize uongozi wa Yanga Afrika kupitia kwa mkuu wake wa habari na mawasiliano Hassan Bumbulinho, yeye amesemaje baada ya kuwasili?
Mapokezi yanaendana na hali halisi ya kwa sababu watu wanataka kufurahi, wanataka kuona wachezaji wa quality ya aina hii. Kwa kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita kidogo tulikuwa tunafanya usajili uliokuwa wa kawaida, lakini pia wamemisi furaha, na uzuri ni kwamba wananchi wameona jinsi tulivyopambana msimu uliopita na jinsi tulivyokuwa tukihujumiwa na jinsi ambavyo tulikuwa tukiteswa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wanaona tunachokifanya ni sahihi, ndio maana wanaona wanafanya mapokezi makubwa sana, mapokezi ambayo kwanza yanawapa deni wale ambao wanakuja, wanaona ukubwa wa klabu na ukubwa wa matukio yenyewe. Kwa hiyo hii tu wao kuja hapa na kuona mapokezi ya namna hii wachezaji, inawapa nafasi ya kuona wapo kwenye klabu kubwa na wako kwenye brandi kubwa na wanatakiwa kujituma zaidi. Nawaambia tu mara mbili au mara 10 ya hivi tulivyokuwa hapa, kwa sababu ndio tumeanza. Kwa hiyo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kila kitu kitakuwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo pale tutaona majembe yote ambayo watakuja. Bado kuna jembe moja tunataka kulipokea. Tarehe 27 tunampokea Yakubu. Kwa hiyo Yakubu atakishatua hapa tarehe 27 tutakuwa tumefunga, tumekamilisha ile idadi yetu ya wasajili.
Kweli watakuwa wamekamilisha.
Sports Arena.